Chama hiki kimeka, unajua tusipoambizana ukweli hapa ni jambo baya. Kana vile mimi nije hapa hongereni sana nani mimi nikaondoka kana kwamba tumeacha, si kweli. Bado kuna watu pengine na nafasi zao hawajaridhika nazo, wanataka waonekane wakubwa zaidi, na kwa hiyo wanakoroga koroga mambo hapo. Kuna watu wachache wachache wanakoroga, tunawaomba waache. Tuna kiwango chetu kwenye Chama cha Mapinduzi na jumuiya cha kustahiana. Ikishindikana tutaambizana. Kwa hiyo hilo inabidi nianze nalo hilo. Tuambizane ukweli, tusifikiri. Unajua CCM chama, watu wanaimba. Kwanza leo namshukuru sana katibu mkuu. Mimi sikuwa najua katibu mkuu anajua kuimba, ana sauti nyororo namna hiyo. Tunaweza tukampa part time kule Toti. Tutampa part time. Sasa si unaona? Akiingia kule Toti anaenea kwa namna zote. Kwa hiyo sauti nini, yani akikamata ile maki watu watasema naam. Kwa hiyo nampongeza sana katibu mkuu kwa kuimbisha. Na sisi wengine tukafanya hizi kazi, tutafute mambo ya msingi ya kutendea jumuiya, tusianze chokochoko. Tusianze kusemana semana. Na nataka niwaambieni hakuna mtu aliye mkamilifu hapa. Naibu katibu mkuu wa chama hiki hawezi kuwa mkamilifu. Mwenyekiti wa jumuiya hawezi kuwa mkamilifu. Katibu mkuu, makamu na wengine wote. Na sisi tulioko hapa hatuko wakamilifu. Lakini tunachotaka ni kuwa wamoja, kuvumiliana na kupendana. Tukishindwa kupendana na kuvumiliana, tufanye kazi kwa kutumia kanuni. Tufanye kazi kwa kutumia kanuni. Na kwa hiyo mimi nawaombeni sana. Ni mwanzo wa mwaka, hatujamaliza mwaka mmoja, na waombeni sana tuwe wamoja. Na waombeni sana tufanye kazi kwa kuvumiliana. Hata familia, nyie ni wazazi. Sasa kama nyie wazazi mnajua kabisa, mkiona hata familia zinazokuwa mnaziangalia, mnaziona, mnasema ile familia ni nzuri. Sio. Moja ya mambo yanayosababisha muonekane kuwa wazuri ni kuvumiliana na kukosoana bila kutukanana. Sasa wale wataalamu humu ndani ndani wa kufikiria fikiria, unajua huyu hafai, huyu anafaa, huyu aondoke, huyu asiondoke, waache. Hakuna mtu anaondoka hapo mpaka mwaka 2027. Na sisi chama hatutakubali tuanze kufikiriana fikiriana hivyo bila utaratibu. Tumie kanuni zetu, tufanye kazi. Kama wewe umeona kwamba imekushinda sana, ondoka wewe. Wewe unataka kumuondoa mwenzako. Ondoka. Si ndio manake? Fungasha uondoke. Unajua moja tatizo kubwa la uchaguzi, na ndio sababu saa nyingine hata sipendi haya mambo ya kuchagua na chagua. Watu wanakuchagua wanamaliza, ile wamemaliza wanakushangilia, alafu kesho yake wanaanza kupanga mikakati juu yako. Hii kitu kigumu sana. Yaani hiyo kitu ni hali kiasi cha ovyo. Ndio sababu ya mambo ya kuombaomba kuchaguliwa chaguliwa saa nyingine mimi naogopa sana. Wanakuchagua. Wakimaliza kukuchagua, kesho yake wanaanza kazi ya kueleza jinsi ambavyo hufai. Sasa wewe mlikuwa hamjui tangu jana yake. Sasa akishakamata ndio amekamata. Tatizo ni la waliochagua, sio aliyechaguliwa. Au sio? Yaani kiongozi anapokuwa si mzuri, tatizo kubwa sio la yeye mliyemchagua, ni wao waliofanya nini? Waliochagua. Kuna mtu mmoja yuko hapa ndani, mkitaka kujua hadithi za uongozi mwambieni siku moja waeleze hapa. Mtu mmoja anaitwa Manyemba. Yeye anajua mipangilio ya chaguzi za chama hiki tangu miaka zaidi ya 30 na mikiki mikiki iliyopita. Tatizo ni wale wanaochagua. Wakimaliza kukuchagua wanakuja kusema tulisahau. Mlisahau nini? Kwa hiyo mimi nawaombeni tutumie katiba, kanuni. Hatusemi tusikemeane, hatusemi tusiwajibishane, lakini tutumie taratibu. Lakini tuone kuanza kusemana semana na kutishiana tishiana na kujenga jenga makundi ni kielelezo cha kushindwa. Sio hao wanaotuongoza, nyie mliowachagua. Ni matumaini yangu kwamba ujumbe umefika. Ukubwa wetu ujidhihirishe katika. Unajua kuna watu kwenye chama hiki, mimi nilikuwa kwenye hiki chama kwa miaka 37. Utumishi.
Tangu mwaka 89 niko hapa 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 ndani hapa. Na bahati nzuri mimi, moja ya sifa ambayo ninaweza nikasema namshukuru Mungu, nimekuwa kwenye kikao hiki hapa, mwenyekiti wa chama hiki akiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ndio kijana mdogo mdogo tunaandika muhtasari hapo. Yeye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu mpaka leo. Unaona mambo. Kwa hiyo hiki chama kipo imara na kitaendelea kuwa imara, na kwa hiyo sisi tusitake kukiumbisha. Mkiumbisha na yumbishana, mnayumbisha chama, na chama hiki bado kina imani na nyie. Mungu azidi kutubariki. Jumuiya yetu inajengwa na mafiga matatu. Jumuiya hii inajengwa na mafiga matatu. Figa la kwanza, wanachama wa jumuiya. Figa la pili, viongozi wa jumuiya. Figa la tatu, watendaji. Kila mtu ana nafasi yake. Wanachama wetu hawana shida. Shida inatokea pale ambapo viongozi na watendaji wanashindwa kufanya kazi vizuri, wanatunishiana misuli. Sio jambo zuri. Kila mmoja ana nafasi yake, na kwa kila mmoja atekeleze majukumu yake. Katika wilaya kuna mwenyekiti wa wazazi, kuna katibu wa wazazi. Musiwe na sababu ya kukaa. Maana moja tatizo lingine kubwa ni la kutafuta ukubwa. Nani mkubwa kati? Ukishaanza kuona nani mkubwa kati, hakuna hata mmoja mkubwa. Kila ni mmoja ni mkubwa kwa nafasi yake. Kuna wakati ambapo huyu ni mkubwa kwa nafasi hii na huyu ni mkubwa kwa nafasi hii. Mwenyekiti wa wazazi wa mkoa, katibu wa wazazi wa mkoa, hakuna mkubwa. Kila mmoja ni mkubwa kwa wajibu wake kwa mujibu wa kanuni, katiba na kanuni za utumishi ama za uongozi. Na kwa hiyo mimi nawaombeni sana tekeleze majukumu yetu kwa kuzingatia katiba ya CCM na kanuni za jumuiya. Lazima tujue wajibu wa nafasi za kila mmoja. Ndio sababu nikasema pamoja na vikao vyenu, Mungu akijalia, mkikutana baraza lingine, tuwepo na semina kidogo, tanguliwe semina tuelezane, pengine wengine hawakumbuki wajibu wa viongozi wakuu, wajibu wa viongozi wengine, wajibu wa watendaji, wajibu wa kamati ya utendaji, wajibu wa baraza. Tufanye kazi tukiwa wamoja na mambo yetu yakiwa ni ya kujenga jumuiya yetu. Kila mtu ajue mahali pake. Alafu tunapoongea mambo ya kujenga jumuiya, yawe ni ya kujenga jumuiya. Moja ya tatizo kubwa na linatafuna chama na linatafuna jumuiya, tunashindwa kuwa wamoja katika kutenda mambo. Hatujui hata kutunza mambo yetu. Yaani linaongelewa jambo hapa, kabla mwenyekiti hajafunga mkutano, umo nje wanajua. Siku moja tulikuwa hapa, nafikiri alikuwa hapa mwenyekiti wa CCM, alikuwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, alikuwa hapa. Sisi tulikuwa hapa kama waandishi. Ilikuwa halmashauri kuu. Mtu mmoja tukawa tunamjadili mjumbe mmoja kwamba ateuliwe kugombea nafasi ya neki au asiteuliwe. Mwingine akasimama akasema madhaifu ya huyo mtu, kwamba ni kwa namna gani hafai kwa nafasi ile. Wakati anasema hivyo, akawepo mtu mmoja humu ndani anapiga simu, anamwambia bwana fulani ndiye anayekumaliza huku ndani. Hapa Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiweko hapa mwenyekiti, na watu walikuwa wamekaa hapo. Sasa yule aliyepigiwa nje anaambiwa fulani ndio amesimama anakumaliza, na yeye akampigia yule huku, bwana mbona unanimaliza? Kwa sababu ya ile. Na yule hapa akasimama akasema, mwenyekiti, nimesema hili na hili, nimepata hii simu hapa imetoka kwa huyu, anasema mbona nammaliza. Mwenyekiti akasema nafikiri kikao nimeahirisha mpaka huyo mtu apatikane. Mwenyekiti Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akasema kwa sasa hivi hiki kikao nimefanya nini? Nimeahirisha. Kwa kweli kikao hiki hasipopatikana huyo mtu, nataka niwahakikishieni siendeleshi kikao. Na kwa kweli msako Ukafanyika na yule mtu akapatikana na hatua zikachukuliwa pale pale. Na kwa hiyo mambo tunayoongea hapa, hata kama yanahusu watu, ule uamuzi wa mwisho ni wetu wote. Yale mambo tunayoamua hapa ni yetu wote. Hata kama tutasema, mimi nafikiri kama mfano niko hapa, hata mtu akinyosha kidole hapa akaanza akasema juu yangu na udhaifu wangu, mimi naupokea udhaifu wa makamu, mwenyekiti, tunapokea na bwana, na wewe hapa umeshindwa, na hapa haikuwa hivi, na hapa haikuwa hivi, alafu mnamaliza, alafu maamuzi ni hivi, tutekeleze haya, mkatoka. Bwana, kule ndani bwana kuliwaka moto bwana. Kuliwaka moto bwana. Na anayetaka akujue zaidi anamwambia muongezee nyingine. Wewe unazidi kusema. Sio sahihi. Hatuwezi kujenga. Na moja ya vitu tunataka kusema, na hili sio kwenye jumuiya hii na kwenye chama. Katika vitu vinavyotutafuna ni kushindwa kutunza siri. Hauwezi kuendesha vitu vyako ukiwa umeanika kila kitu. Kuna vingine vya kuweka vinatolewa vikiwa vimeiva. Sasa havijaiva. Kwa hiyo siri za vikao, maana utekelezaji ikikaa hapa huwa inajadili mambo makubwa sana kabla hajaleta kwenye baraza. Lakini kamati hicho kikimaliza tu baadaye kunakuta kila mtu anajua kuhusu nani alisema nini. Haitatujenga.